Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mtazamaji wa Africa TV popote pale ulipo, karibu sana katika siku ya leo katika kipindi chetu cha Liyatmainna Qalbi, ili utulie, ili utulizane moyo wangu au ili moyo wangu utulie, ambacho kinakujia kila siku katika chaneli yako hii pendwa ya Africa TV. Langu jina ni Sadiq bin Mwesa Bul Bul Bulbul, ambayo uko nami katika siku ya leo, lakini pia nitakuwa siko peke yangu, bali nitakuwa na mgeni wangu shekhe wetu Sheikh Salim Qahtani. Karibu sana.
Jazakallahu khairan, barakallahu fik.
Naam, shukran sana. Bado karibia katika studio zetu, ningeomba kwanza umsalimie mtazamaji.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulil karim. Ma ba'd, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba na shekhe, karibu sana katika kipindi chetu ili moyo wangu utulie. Hebu tufahamishe kwanza, nadhani ni shauku yangu pamoja na mtazamaji hapo alipo kutaka kufahamu kuhusiana na kipindi hiki ili moyo wangu utulie. Vipi utatulia moyo wangu na kwa nini ili moyo wangu utulie?
Jazakallahu khairan. Kwanza wallahi nifurahie ndugu zetu ambao wameweza kuibuni anwani nzito, anwani shawishi, liyatmaina qalbi. Maneno haya akayasema Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam alipomwambia Mwenyezi Mungu, kaifa tuhyi almauta, Mola wangu vipi unaweza kufufua kiumbe ambacho kimekufa? Akapewa mfano ya ndege, kaambiwa awachinje, achanganye nyama zao kisha aite. Lakini aliulizwa na Mwenyezi Mungu, awalam tu'min, yani wewe huamini kama mimi nina uwezo huo? Akasema liyatmaina qalbi, nafanya hivyo ili moyo wangu upate kutulizana. Naamini, lakini nataka moyo wangu utulizane. Kwa hiyo kipindi chetu cha liyatmaina qalbi twajua kwamba ni kweli, lakini ili ule moyo upate kuwa na utulivu. Na hii takriban tutajifunza vitu mbalimbali katika kipindi kama hicho. Naam, naam.
Ambapo kwamba katika haya tunayoendea inawezekana kuna mengi mengi tunayafahamu, tunayajua, tunayaona, lakini vipi tutapata kutulia kutokana na mambo hayo?
Naam. Naam. Yani aslan katika baadhi ya vitu ambavyo taka tuvizungumzie, taka tumzungumzie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam,
Liyatmaina qalbi annahu rasul, kwamba yeye ni mtume wa Allah. Liyatmaina qalbi, ili moyo wangu utulizane, zile shubu ambazo anazungumza kuhusu Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, kwa sababu maisha ya mtume wa Mwenyezi Mungu yote ni darsa. Kwa leo hivi sehemu ambazo tutakazozigusa zinaonyesha kwamba kweli ni mtume wa Allah subhanahu. Mimi nichukulie mfano, Mtume Mwenyezi Mungu anaingia Madina na watu kila mmoja anatamani kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu ampe makazi yeye. Mtume Mwenyezi Mungu hakuchagua makazi yeye. Aliwaambia da'uha fa innaha ma'mura, mwacheni. Yani ngamia ndo achague sehemu ya kukaa mtume wa Mwenyezi Mungu.
sehemu ya kukaa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wajua ni surprise ya ajabu sana. Yani kuonesha namna gani, unajua aingia ni mgeni, anaingia na jambo kubwa. Hii peke yake nani aweza kafanya? Kwa leo liyatmainna qalbi, tuna baadhi ya vitu mbalimbali tumeweza kuvichagua katika kipindi, vitaonyesha katika mfano, katika maisha yake, tabia zake, labda miujiza yake. Haya yote tupelekea kwamba moyo utulizane kwamba kweli huyu ni mtu, hawezi kufanya mambo hayo na mtu wa kawaida. Naam.
Kuna nukta umezungumzia hapo shekhe, kwamba wakati kwamba tutazungumzia sana ni kuhusiana na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na katika mambo mengi ambayo yanamzunguka hasa katika upande wa kimaisha, tunasema namna hiyo. Lakini kuna nukta umezungumzia wakati anakuja Madina pale, kila mmoja anatamani mtume ashuke kwangu, nimpokee mimi akae nyumbani kwangu. Akamtume akasema mwacheni ngamia wangu nitakayechagua. Kwa nini? Au kuna hekima gani hapo sana?
Yani ulimwengu wa mtu ambaye hakujui, nataka uingie na kitu cha kumshangaza kwamba ni nani. Watu wakubwa wana vitu vya ukubwa. Naona? Yaani unajua hata wenyewe sema hivi wanachuo wanasema fadakhala alaina fasallama au fahayya bitahiyati alulama, akaingia akatoa salamu, salamu ya msomi. Ile salamu pia zile herufi zinazotoka ajua na huyu ni msomi.
Ala.
Naam.
Kwa maana hiyo leo hii akiingia mtu hata akisalimia au akisimama kitu chochote atakachofanya kuna alama.
Kabisa kabisa. Yaani zile herufi zinavyotoka tu kwamba sasa Mtume Mwenyezi Mungu vile kuingia katika sura kama ile, nikitaka kuwaonesha kwamba yeye ni nani sallallahu alaihi wasallam. Pamoja ina hikma nyingine kwamba mtu asije akajisikia vibaya kwamba angechagua yeye kama vile kapendelea, lakini mnyama asiyekuwa na akili, alafu wao wanamjua ngamia vile alivyo, alafu huyu ndio mara ya kwanza anaingia Madina, alafu yeye ndo achague nyumba ya kiongozi wa umma. Liyatmaina qalbi. Kwa hiyo ukipata vitu kama hivyo unapata kuona kweli huyu ni mtume wao.
Huyu ni mtume wa Allah. Shukrani sana. Lakini pia tumeona aliyatmainna qalbi sana ataangaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labda kwa nini awe ni Muhammad na asiwe ni mtume mwingine
Kwanza asla sisi tunazungumzia umma huu, umma huu ambao mtume wake wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kila tunavyowavuta watu kuwaelezea, tunamzungumzia mtume wa mwisho ambaye hata mtume wa Mwenyezi Mungu anasema sallallahu alaihi wasallam, lau kana akhi Musa hayya ma wasa'ahu illa an yattabi'ani, kwamba hata Nabiullahi Musa angekuwa yuko hai asingekuwa na sheria zaidi ya kunifuata mimi.
zaidi ya kunifuata mimi? Sawa sawa.
Kwa hiyo tunapomzungumzia Mtume Muhammad alayhi salatu, tunazungumzia kipindi chake, tunazungumzia umma ambao unahesabika ni umma Muhammadia, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunawaweka karibu. Mimi nikwambie kuna baadhi ya matukio, ile hisia unaweza ukaamini kitu, lakini zile hisia kazi zimepoa. Tunataka tuamshe hisia kuhusu Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Mimi kuna kipindi miaka fulani nilikwenda Umra mara ya mwanzo kabisa, nikiwa natoka Sudani, tumepanda boti, tumepanda gari mpaka boti Sudani, tukapanda meli pale mpaka Jidda, tukatoka Jidda tukafanya umra yetu Makka pale, tumemaliza tukakwenda Madina. Tumepanda ndani ya basi, akaja binti mmoja anamwamsha mzee mmoja, anamwambia baba, tumeingia Madina. Kwa kuwa binti hakuvaa nikabu, nikaangalia baina ya uso wa baba na mtoto kuna kufanana, itakuwa ni mtoto wake. Baba amekuja, ile siti kalala, ni mgonjwa. Alipoambiwa tu kwamba twaingia Madina, akakaa akaanza kusema maneno huku analia, anasema ya qurrata aini ya Rasulullah, furaha ya macho yangu, mtume wa Mwenyezi Mungu, muradi wangu umekamilika. Yani mpaka mimi yule mzee akafufua hisia zangu, yani kama vile anaingia Madina atamuona mtume wa Mwenyezi Mungu baba alasiri msikitini, kumbe miaka imepita. Mpaka anasema mimi mbona naingia hisia zangu zimepoa. Kwa hiyo kipindi hichi Liyatmaina Qalbi, katika malengo makubwa sana ni kufufua hisia. Twajua kwamba ana miujiza, twajua ana tabia njema, lakini nataka tufufue hisia za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Naam.
Sawa sawa. Na labda tukija hapo katika kufua hisia, ni namna gani ambapo pia hata mtazamaji pia naye anaweza akafaidika na hisia zake pia zikakua katika au kupitia kipindi hiki cha utulizo wa moyo?
Katika Liyatmaina Qalbi sehemu ya mwanzo tutamsoma mtu ambaye aliyekamilika. Mwenyezi Mungu kakataa duniani vitu vyote kukamilika, ila makamilifu ya kiubinadamu Allah hajaumba kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo twafufua hisia za mtazamaji, bali na mimi ambaye ninazungumza, twafufua hisia zetu kwa kumtaja Mtume wa Mwenyezi Mungu kutokana na matukio ambayo yako hai, mifano ambayo inawezekana tuseme inatembea, mifano iliyokuwa wazi.
Ukimtajia mtu anaweza kupata hisia za kuonesha kwamba mtume Mwenyezi Mungu ni mtume wa kweli, lakini sio hilo tu, linampelekea kuweza kumpenda, na ndio malengo makubwa. Liyatmainna qalbi, manake umpende, umfuate, alafu mifumo yake uifanye ndio sheria. Mimi nitolee mfano katika baadhi ya vitu ambavyo kuna baadhi ya watu wamefufua hisia zao kumpenda mtume Mwenyezi Mungu, kila mmoja eneo lake. Khalid alimpenda mtume Mwenyezi Mungu kwenye eneo la kivita, kwa sababu yeye anaona ukubwa wa mtu kwenye vita, na ni kiumbe ambaye hajashindwa, kama anavyosema Khalid, ma huzimtu la fil jahiliya wala fil islam, sijashindwa mimi kwenye vita tangu nilipokuwa sijaslimu na hata nimeslimu sijashindwa. Huyu liyatmainna qalbi, hisia zilifufuka na akampenda na akamwamini alipomwona janib ya takhtiti ya maarik, ile mikakati ya kivita na nini, akaona huyu sio mtu wa kawaida.
Sio mtu wa kawaida, kwa sababu hiyo ndio sehemu yake yeye alipo.
Asante. Kwa hiyo sisi tutagusa maengo karibu zote na kila mmoja. Kuna mwingine engo yake ni engo ya usafi. Hautaona kiumbe ambaye aliishi kipindi hicho cha zamani, sio kipindi cha leo kwenye karne yetu hii. Maana zamani kwa kuta mtu dada mkubwa kabisa atembea pekupeku, kucha zimekatika, zina wadudu, nywele zina wadudu, miguuni ana wadudu, ili mradi hivi. Hatuzungumzii kipindi cha juzi, tunazungumzia kipindi cha zamani. Tunamzungumzia kiumbe ambaye ilikuwa hapendi kusikika harufu mbaya. Hivi unajua mpaka Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam anaambiwa na mke wake, hiyo harufu, hiyo asali unakula ya kufanya unuke vibaya, akasema sitokula asali tena.
Sawa sawa.
Anapenda asali, lakini kuambiwa tu asali ina harufu mbaya,
Akaharamisha.
akasema sitokula. Kiumbe msafi wa kipekee, wa kipekee. Kwa hiyo haya maeneo haya ndiyo ambayo yatatufanya liyatmaina qalbi iweze kufanya kazi na ifufue hisia za kwangu mimi mzungumzaji, lakini pamoja na yule ndugu yangu mtazamaji.
Na mtazamaji, kama tumepata kufahamu malengo, lakini pia na namna gani ambavyo hisia zetu zitafufuka katika kurejea katika mapenzi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mimi pia bado nirudi kwa shekhe. Umezungumzia, umetolea mfano wa Khalid wakati yupo katika eneo lake la kivita, namna gani alipomwona Mtume amekuja na jambo geni hasa kwake, kwa sababu yeye ni mahiri upande huo wa vita, mbinu zote anazijua za kivita, lakini alipoona mbinu za Mtume Muhammad zikamstaajabisha na kumkubali kweli huyu
zilikuwa juu ya vile anavyo
anavyo, kwa lugha sasa tunasema kwamba huyu ni mwamba, huyu ni mwamba. Lakini sasa tumeona pia kuna baadhi ya watu ambao leo pia wamekuwa wana janibu yao nyingine ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hasa yani mioyo yao inafufuka, na hasa watakapokuwa wamekaa na kuanza kupiga madufu na kuimba na kadhalika. Je, hii na yenyewe ipo katika kufufua hisia kama inavyotakiwa?
Kwa watu ambao wanaopiga madufu, kwanza nikwambie kitu kimoja. Mimi niko tofauti pia na watu ambao wengine wanawatukana au vipi, kwa sababu zile ni hisia za kweli ambazo mtu kazibeba, zatakiwa zielekezwe sehemu ya sawa. Tumefahamu Sheikh, ndugu yangu mtangazaji, pamoja na ndugu yangu mtazamaji pia, zile ni hisia. Kama itakuwa zimekwenda sehemu ambayo sio, zitakiwa zichukuliwe zinyooshwe, lakini wallahi hisia ni za kweli. Wallahi wana mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malezi tu inawezekana wameelekezwa, inawezekana sehemu sio. Mimi pamoja na wewe na ndugu yangu mtazamaji, tuziongoze zile, tuziongoze katika njia ambayo inawezekana kwamba itakuwa imenyooka vizuri, lakini pia tusiingie katika sehemu ya kuweza kuwatukana na kuona kama vile mako.
Okay, shukrani sana. Hapo nitarudi vizuri na kuweza kupata mengi mazuri. Mtazamaji wa Africa TV, kama tulivyomsikia shekhe, wakati huu tutakuwa na mapumziko mafupi, kisha tukirudi basi tutakwenda kujifunza mengi mazuri inshallah.
Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Naam, assalamu alaikum mtazamaji, kwa mara nyingine tena, baada ya mapumziko mafupi nimerudi kwa shekhe na nitaendelea pale ambapo nilipoishia, na hasa shekhe alikuwa anatueleza kuhusiana na hisia ambazo watu wako nazo. Ni kweli ni hisia ni za kweli, na ndio maana pia utamkuta hadi mtu kama ni kulia analia, utamkuta kama ni kubadilika pia anabadilika pia, kwa vile alivyokuwa kiuhalisia na kwenda katika hali iliyokuwa nyingine. Labda nini kifanyike? Nini kifanyike ili kuzielekeza hisia zake katika ule mwongozo ambao unatakiwa?
Vizuri, katika liyatmaina qalbi mojawapo tutoe taaluma kama tunavyofanya sisi, tunamuelezea Mtume wa Mwenyezi Mungu katika maengo, na tutakuja gusa pia wale ambao ilikuwa hisia zao zilikuwa za juu kumpenda Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tutawaonesha namna gani ilikuwa wanavyoishi naye, vipi walikuwa wanavyompenda, vipi walikuwa wanavyomuiga. Haya yote haya tutawafanya hata hao wengine nao ambao inaonekana kwamba alipita maeneo ya hisia za kweli, lakini akawa kakosea njia, aje arudi katika njia sawa. Kwa jambo la mwanzo tueneze elimu, lakini jambo la pili tuache chuki, yani kuwa mtu yani kama vile una chuki naye, matusi, kejeli, hizi tuziache. Kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum fatabayyanu, hata nyinyi pia mlikuwa hivyo hivyo kipindi hicho Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kingine tuwe na huruma, kwa sababu lengo kubwa sio watu kupotea. Na hizi hisia za kweli, mimi nitachukulia Mtume wa Mwenyezi Mungu kaingia, analetwa duniani, watu ni mashujaa, isipokuwa ushujaa wao wanapigana kwa mambo ya kipuuzi. Mtume akachukua ushujaa ule akauelekeza kupambana kwenye mambo ya haki, kuondosha dhulma na kuonea huruma wanyonge. Kwa hiyo ushujaa ule ule ukapelekwa sehemu stahiki.
Sehemu stahiki. Sawa sawa.
Kwa hiyo hata sisi hisia za kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam zikiwa zimeelekezwa sehemu ambayo sio, tutakiwa tuzinyooshe taratibu, tuambie njia ni hii hapa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Imam Malik ana maneno mengine ya ajabu sana. Imam Malik alionekana, na hivi tutakuja kuigusa, alionekana anatembea peku Madina, akaambiwa Imam hafi alqadamain, Imam watembea peku. Asema la'alli ata'u mawti'a watia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yani hisia zangu vile ninavyopenda kumuiga na kumfuata, inawezekana nikaja unyayo wangu nikakanyaga sehemu kakanyaga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani mpaka anatamani ule mguu wake aje aweke sehemu ambayo ndiyo sehemu kakanyaga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mutaba. Na hii ndio tutakuja kuizungumza, hisia za kweli zinafanya uige, fuate, usiwe na rai yako. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha samiun alim. Enyi ambao mmeamini, msitangulize chochote. La tuqaddimu, alafu Allah hakusema la tuqaddimu qawlan, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi qawlan, ra'yan, chochote kile, la tuqaddimu. Maadam kuna kitu ambacho kipo ni kauli ya Allah, kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi
Mtu
mimi naam Sheikh,
hutaki kuweka chochote hapo.
chochote sio kutanguliza. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Kule sauti yako kuwa juu tu, kule kwa umeitikia he, la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi. Alafu pia vile kumuita pia tajharu lahu bilqawli kajahri ba'd nini, an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Kufanya hivyo matendo yenu yatabatilika. Wanasema wanachuoni tafsiri aya hii ilishuka kwa Abu Bakar na Umar, wao ndio wameambiwa hivyo, sema kada al-umarani an yahlika, walikaribia Umari wawili kuangamia, kusudia Abu Bakar na Umar. Sasa hapa ndo tunapata picha kwamba liyatmaina qalbi, Vitu vyote vinatupelekea tuwe na hisia ambazo zitazaa matunda. Matunda haya yatupelekee kwenye kumfuata na kumuiga na kuchukua mfumo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kwa maana hiyo tutakapomfuata na kumwiga Mtume Muhammad sallama, basi kila kitu kitakuwa sawa, maisha yetu yatanyooka, na hata pia changamoto hizi ambazo zipo za kufanya hiki na kile ambacho Mtume akuelekeza pia zitaondoka.
Pia zitaondoka.
Shukrani sana mtazamaji, nadhani mpaka hapo umeweza kufaidika, lakini pia umeweza au mimi na wewe tumepata fundisho kutoka kwa shekhe, na hasa kuelimisha ndo jambo la msingi katika nyanja ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini shekhe, mimi pia niombe rai yako au ushauri pia kwa wale ambao wamefikia wakati mpaka kusema kwamba mimi nikimwona mtu anakwenda kusherehekea, mfano kupiga madufu na kuimba kwa kuwa anampenda Mtume, basi mimi huyo atakumsemesha simsemeshi mimi huyo, na hata kama ni kwangu pia asikanyage.
Kwanza mimi nashukuru pia kuonyesha kipindi katika sura, kwa sababu tusiyasahau haya yapo, tuyasahau yapo na makundi haya yapo, lakini kiukweli mimi nasema hisia zile ni za kweli na wala tunatakiwa tusibebe, watu wasibebe mihemko wakaanza kuwatusi, bali wasibebe mihemko wakaanza kuwakata mkono, kwa sababu kama unaona ili mtu ameingia sehemu si sahihi na ana hisia za kweli za kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zichukue zipeleke sehemu ambayo ni ya sawa, na uzichukue kwa heshima, kwa adabu, kwa huruma. Naona zichukue zielekeze, bwana, hapa ndio kapita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Qayyim asema kullu al-abwabi masduda, milango yote imefungwa isipokuwa mlango ule Mtume aliokuwa kapita. Njia zote zimefungwa isipokuwa njia Mtume aliyopita. Kwa hiyo tunatakiwa tuwatambulishe watu Mtume kapita wapi, kapita hapa ndo tupite. Na aliyepita kando ana hisia za kweli kapotea. Maana kule kupotea kwake sio kwamba eti kakusudia, inawezekana ndivyo alivyokuwa, haki imempa. Na yako mengi, mimi tusizungumzie upande wa yaani kuna mambo mengi, lakini tunatakiwa tuwachukue taratibu. Tena mimi nataka mimi na wewe sasa hivi tuwachukue watu kupitia kipindi la Tumaini Qalbi, tuwaongoze katika hisia za kweli inshallah. Jazakallah.
Na barakallahu fika. Na mimi nipo tayari shekhe wangu, nipo tayari na lakini pia hapo katika utayari wangu pia nije au niseme jambo ambalo kidogo lipo nje ya maudhui, lakini litakuwa linatuhusu kwa sababu sote linatupelekea katika kumpenda Mtume, na katika kumpenda Mtume ndio moyo wetu inatulizana na kwenda kuijua haki vizuri. Kuna hawa ambao wanaompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao tunasema kwamba hawa imekuwa ni maarufu kwamba hawa wanampenda Mtume na huandaa muda maalum kwa ajili ya kusherekea, kujikumbusha mengi kuhusiana na Mtume salama. Hao wameonekana kuwa na hisia za kweli kinyume na wale ambao hawafanyi hivi. Je, hili unavyoona sababu ni nini?
Yaani kiukweli hapo umezungumzia nukta ambayo ni ajabu sana, na hata Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam, mimi paka nichukulie mathala huyo mzee nilikuletea mfano ambaye aingia Madina, kuambiwa tu tumeingia Madina ya baba, tumeingia Madina. Baba alikuwa mgonjwa, akapata furaha akakaa, ya habibi, ya habibi, ya Rasulullah, ya qurrata aini, ya Muhammad. Lakini katika jambo la ajabu, maneno haya haya yanageuzwa na mwingine kwamba anafanya istighatha, huyu aomba msaada kwa Mtume. Haya ni maneno ya furaha na sio istighatha. Ya habibi, ya kipenzi changu, ya Rasulullah, furaha ya macho yangu. Hisia ni za kweli na hisia zenu nyinyi zimepoa. Kama mtasema, mimi nazungumzia hisia, sizungumzie masuala ya misimamo. Misimamo nishamaliza. Hisia zenu zimepoa, alafu hala hazionekani. Huyu mtu ana hisia za kweli, basi kama kuna baadhi ya maeneo amekwenda vibaya, zatakiwa zielekezwe katika njia sawa. Mimi narudi pale pale, apewe taaluma kwa heshima, aonewe huruma, aheshimiwe. Mimi siku moja kuna bwana mmoja aendesha gari, kuta watu ndo wanavuka, akasema tawagonga mimi hao. Yaani nataka ugonge mtu Yani ala kulli hali tutazungumzia hisia. Hisia ni za kweli, na kama ingekuwa si hisia za kweli wasingefikia hapo walipofikia, na watu wakatoa gharama zao kubwa, wakatoa fedha ngumu, watu wakatoa fedha, wengine wakatembea kwa mguu masafa ya mbali. Ndani ya nafsi zao kuna mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimalizie, Mtume Mwenyezi Mungu anasadikisha mapenzi na mtu anafanya uasi. Tunasema uasi alafu na mapenzi. Anakunywa pombe anapigwa, alafu anarudia kunywa pombe anapigwa, wanamwambia laanatullahi alaik, anambia la takunu auna lishaitani ala akhikum innahu yuhibbu Allah wa rasulah, msiwe wasaidizi wa shetani katika ndugu yenu, anampenda Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo zile hisia zile tusizitukane, zile hisia ni za kweli na mapenzi ya Allah na kwa mtume yapo. Wallahu a'lam.
Inshallah, shukran sana daktari kwa elimu yako hiyo kubwa sana. Kwa kweli naamini kwangu mimi imenyanyua hisia zangu na hata kwa mtazamaji pia. Labda niombe dakika moja na sekunde 30 ya nasaha zako kwa msikilizaji katika kumaliza kipindi chetu cha leo.
Mimi kwanza, ndugu yangu mtazamaji pamoja ndugu yangu mtangazaji, kipindi ni kipindi bora sana. Kipindi Liyatmaina Qalbi ni kipindi sio cha kukosa, kwa sababu ni kipindi ambacho kinakuza imani. Mimi katika baadhi ya vitu nimejifunza, siku moja nazungumza mpaka hata kumswalia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kwa idadi kubwa inaondosha kero nyingi sana. Hebu mpaka imewekwa salatu nabii, salatu Ibrahimia imewekwa kwenye sala, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Yani ni maneno yameingizwa kwenye swala kumswalia Mtume wa Mwenyezi Mungu, na uweze kumswalia kama huna mapenzi naye. Kwa hiyo tukithirishe sana kufuatilia vipindi kama hivi, sababu vitaleta hisia na itakuwa ni sababu ya kuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, shukran sana mtazamaji na shekhi wangu. Niseme asanteni sana kwa kuendelea kuwa nasi katika siku hii ya leo. Mpaka hapa tumefika tamati. Langu jina ni Sadiq bin Musa Bulbul, ulikuwa nami pamoja na mgeni wangu Sheikh Salim Kahtani. Wabillahi tawfiq, tukutane kipindi kijacho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.